Ni gari lori limemgonga, lakini sio kwamba amegongwa, isipokuwa jamaa amejiingiza kwenye gari labda kwa ajili ya maisha magumu au ni kitu gani kimetokea. Penginepo alikuwa amelewa pombe asubuhi saizi. Ameona gari linapotoka kule juu, amejiingiza kwenye lori, lori likamgonga, kichwa kimepasuka na ubongo umetoka nje.
Yeye mwenyewe na akili yake alivyokuwa ametoka huko, huyu yeye hakuwaza kwamba wala kuona kitu kwamba huyu kuna mtu ameingia wala nini yani. Na ndio maana huyu hapa alipokuwa anazidi kuendelea na safari, wa bodaboda akawa amemfuata kumsimamisha. Kwamba bado kuna mtu ameingia chini ya gari huko. Ndio jamaa kuja kwanza kupaki gari hapa.
Yule jamaa kajiingiza chini ya uvungu tairi za nyuma zile. Mpaka kutokea hivyo amepasuka kichwa na mpaka kutokea kifo chake. Unajua yapo mambo mengi, kuna mawazo, kuna pombe, mambo mengi, maisha hivyo yani.
Mbele yangu wala ubavuni kwangu hakukuwa na mtu yeyote wakati nashuka, na ndo maana nilipita nimejiamini na nikaangalia mira zangu, hakuna mtu yeyote nyuma wala mbele. Nilipofika hapa bodaboda akanifuata, umegonga umegonga, ndo kushuka kukagua, na raia wote wananiambia huyo mtu kaingia kwenye tairi ya nyuma. Ndo kufika kukagua, nikashuhudia tairi ya nyuma ndo ilomkanyaga. Nimekagua nimekuta ina ubongo na damu.
Sheria ya usalama barabarani iko wazi sana, inaelekeza kwamba unapotaka kuvuka barabara, angalia kulia, angalia kushoto. Ukiona kuko salama, malizia kuangalia tena kulia, kwa sababu ndio upande ambao magari yanakuja.
KM Online TV.